الحمد لله الذي اصطفى من خلقه من انتقاهم لخدمته، فنالوا بذلك الأوطار، والصلاة والسلام على النبي الأمي أشرف الأخيار الذي أعطي جوامع الكلم في البسط والاختصار، وعلى آله وصحبه المهاجرين والأنصار ومن اتبعهم واقتدى بهم وسلك سبيل الموصل إلى دار القرار. أما بعد، إخوة الأعزاء، أوصيكم ونفسي بتقوى الله تعالى، فلقد فاز المتقون. إن الله تبارك وتعالى يقول في محكم تنزيله: والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. بعد أن أشكر الله سبحانه وتعالى والثناء عليه مع الصلاة على النبي صلى الله عليه وسلم، فأوصيكم ونفسي بتقوى الله تعالى، فلقد فاز المتقون. إخوة الأعزاء، فإن الله سبحانه وتعالى أعلن بهذا القسم الخسارة للإنسان، ثم استثنى من يخرج من هذه الخسارة. Wapendwa Waislamu, baada ya kumuhimidi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, na wahusia pamoja na kujihusia nafsi yangu kumcha Mwenyezi Mungu, kwani wenye kufaulu ni wale wamchao Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu ameapa katika Qur'ani takatifu na kuitangaza hasara kwa mwanadamu, kisha akavua kando ambao wanatoka nje ya hii hasara. Na kwa sura hii tunapata maudhui ya kuwa hasara kubwa ni umri ukipotezwa. Hii ndio maudhui yetu. Hasara kubwa ni umri ukipotezwa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliposema na apa kwa zama, fahadha huwa al-asr, ni zama. Hunaka asru siba au asru tufula, zama za utoto, asru murahaqa, zama za kutoka katika utoto kwenda katika ubarobaro. Kuna asru shabab, kuna zama za ubarobaro. Kuna asru za makamu na kuna asru za uzee. Zote hizo ni zama, na Mwenyezi Mungu ameapa wal asr, nimeapa kwa zama. Yaweza kuwa ni zama zako za utoto, ni zama zako za uzee. Wal asr, Mwenyezi Mungu.
Ameapa kwa zama, yaweza kuwa ni zama za Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Mwenyezi Mungu kaapa wala asri, yaweza kuwa ni kipindi cha alasiri. Al-asri hapa unaonyeshwa umri kwamba si kitu cha kupotezwa, ni kitu cha kutunzwa. Kaa ukijua siku moja au nusu ya siku ni umri kwako wewe, na ni muhimu sana katika maisha yako. Na leo ingelikuwa si muhimu, lama talabahu alladhi ihtadharahu almaut, yani almuhtadhir lama talaba muddatan yasira liyamala saliha. Leo ingelikuwa umri si kitu muhimu, au siku si kitu muhimu, au wakati katika siku si kitu muhimu, yule muhtadhar, yule aliyefikiwa na sakaratul maut, hangeliomba nafasi kidogo. Lakini moja kwa moja akaja akasema, laula akhartani ila ajalin qarib, lam yakul laula akhartani yawman, walam yakul laula akhartani usbu'an, walam yakul laula akhartani shahran, walam yakul laula akhartani sana, bal qala laula akhartani ila ajalin qarib. Leo ungenichelewesha mimi, niko katika sakaratul maut, unipe nami muda kidogo, muda kidogo. Hatuwezi kujua ni dakika mbili, ni saa moja, ni nusu ya siku, ni mchana, ni usiku. Asema muda kidogo, kwa sababu aliyefikiwa na sakaratul maut amejua umuhimu wa umri japo kuwa ni dakika, na ametambua hasara ya umri japo kuwa ni dakika. Na ndipo pale walioko peponi watalia kujuta, walio motoni watalia zaidi kujuta. Aliye peponi ajuta dakika aliyoipoteza, akiona neema alizolipwa asema ingelikuwa basi nilifanya zaidi, niliongeza dakika, niliongeza masaa. Ajuta kulingana na neema alizolipwa, aona kumbe yeye alipoteza muda mwingi sana, ametumia muda mfupi kidogo, amelipwa malipo makubwa, kefu ningelifanya muda mrefu. Na aliye motoni hata hayasemeki, mwacheni na moto wake. Sasa basi, umri ikiwa ni kitu muhimu, Mwenyezi Mungu ameapa bizamani, kwa muda ambao ni umri. Innal insana lafi khusr, hakika mwanadamu yuko katika hasara. Mal muradu bil khasara, ni lipi kusudio la hasara? Wanavyoni wanatuambia hasara inayokusudiwa al-umr, ni umri aliyoupoteza. Kumbukeni katika hadithi tulizozisoma katika Ijumaa iliyopita, pale Mtume kuitikia amin, moja inatupeleka pale pale katika umri. Amehasirika na akatoka patupu, aliyeingiliwa na umri wa mwezi mmoja wa Ramadhani, kisha akakosa kusamehewa. Ni umri, ni umri ukakosa msamaha. Mwezi mmoja ukakupita ukakosa msamaha. Mwezi mmoja uliobeba kipindi katika usiku ambao unakupa thamani ya ibada ya miaka 83 ikakupita. Innal insana la fi khusr, hakika mwanadamu yuko katika hasara. Aliyoko katika hasara kivipi? Yuko vipi katika hasara? Ni kwamba anapolifanya lile jambo pengine hulifanya kwa dharau au akakosa.
Akakulifanya na ule umri ukawa unaopita. Ndipo tukaambiwa tunapofanya ibada tuweni makini, eh? Tunapofanya ibada, tukiswali, tukifunga, tukitoa sadaka, tukitoa zaka, tufanye pale tunapofanya kana kwamba ndiyo ya mwisho, sina nafasi tena ya kuifanya au sina hakika ya kuifikia nyingine. Wewe ukija kusalia dhuhuri hapa baba, swali kana kwamba ndio wamaliza umri wako, ili uwe na thika na mfanyia Mwenyezi Mungu, nataka hii ifike kamili. Sina hakika ya kufika na alasiri, nikiswali ovyo ovyo ikae kukubalika, mimi nitakwenda mbele ya Mwenyezi Mungu nadaiwa adhuhuri. Tusihadaani, ibada yoyote uliyoiacha utakwenda daiwa, swala yoyote uliyoiacha utakwenda daiwa, hata mchezo. Kwa hivyo unapoifanya swala, unapoiswali swala kana kwamba ile swali kama kwamba waswali swala yako ya mwisho, hujui kwamba utaifikia alasiri. Unapoifunga Ramadhani, funga kana kwamba ndiyo Ramadhani yako ya mwisho. Usije ukafunga sema safari hii ni onja onja tu na gusia gusia, Ramadhani yenyewe nitaifunga ya mwaka ujao. Una appointment gani au mkataba gani na Mola wako kwamba wewe Ramadhani ijayo utaipata? Leo ikiwa tuko Ramadhani ya ngapi? Hebu fikirieni, tuna hakika kukamilisha ile 10 sisi? Tusistaajabu tukitoka hapa tukaambiwa fulani tulokuwa naye hapa hakuikamilisha ya leo. Kisha unaposema ya mwaka ujayo ndio nitaifunga vizuri, la, ile ile ulionayo fanya, kwa sababu utajitia katika hasara. Innal insana la fi khusr illa alladhina amanu, isipokuwa walioamini. Haulai alladhina istathnahumullah, hawa ndio ambao Mwenyezi Mungu kawavua kando akawatoa katika hasara. Jambo la kwanza, amanu, wameamini, wametoka katika hasara. Na hapa ndipo yatakikana uwe makini. Wewe umeamini, naam, umeingia katika kundi la kutoka katika moto, akhrajta nafsaka minan nar, walakin ba'da dhalika Allah subhanahu wa ta'ala atafa qailan wa amilu salihat, na wakafanya matendo mema. Waloamini wametoka katika hasara na wakafanya matendo mema. Matendo mema, matendo hayawi mema wala kwa mtu hayawi mema, kwanza lazima awe na imani. Leo ingekuwa ni wema moja kwa moja, Mwenyezi Mungu engeliwalipa makafiri pepo, lakini asema waqadimna ila ma amilu min amalin faja'alnahu haba'an manthura, tukayatanguliza waloyafanya kutokana na amali zile zinazoonekana kuwa ni nzuri, sadaka zao, kupatanisha kwao, kuishi vyema na watu, zote hizo twawapa hapa hapa duniani. Faja'alnahu, kisha tukazifanya zile amali kesho yaumul qiyama habaan manthura, ni vumbi lenye kupeperushwa. Sisi twasema siku zote wema hauozi, wema hubakia. Mbona Mwenyezi Mungu asema kwa matendo yao haya habaan manthura? Ni kwamba hayakuwa mazuri. Mazuri hupatikana kwa mu'min. Kwanza uwe mu'min ndiyo mambo yatakuwa mazuri, lakini lolote lifanyikanalo ukaliona ni zuri biduni iman, hilo si zuri, kwa sababu ingekuwa ni zuri Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala Kesho akhira habaan manthura, ni zuri duniani. Ikiwa ni zuri duniani, Mwenyezi Mungu asema walal akhiratu khairul laka minal ula, na akhira ni bora kwako wewe. Kwa hivyo lifanye liwe bora la akhira, sio duniani. Akhira liwe halifalii kitu. Sasa Mwenyezi Mungu asema ila alladhina amanu, isipokuwa walioamini. Iman kama tunavyojua ina thalathati aujuhi au daraja tatu. Imani ya mtu ina iqrarun bilqalbi, kukiri kwa moyo, wanutqu billisan, na kuitamka kwa ulimi, hilo ni la pili, wa amalun biljawarihi, na kufanya kwa viungo. Hiyo ni iman ambayo imeelezwa kwa istilah. Pamoja na kuelezwa kwa istilah, nini iman? At-tasdiq, ni kusadikisha, mtu kusadiki lile ambalo Allah subhanahu wa ta'ala ameliamrisha. Kwa hivyo kusadiki kwako kuwa Mola ameamrisha, kuwa Mola amekataza, basi pawe na mapenzi, kwa sababu mwenye imani lazima awe na mapenzi, na mapenzi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awatajia kwamba wenye mapenzi mwenye imani. Ila alladhina amanu, isipokuwa walioamini hawako katika hasara. Kwa nini? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amesema walladhina amanu ashaddu hubban lillah, wale walioamini wao ndio wenye mapenzi makali kwa Mwenyezi Mungu. Na siku zote wasema washairi, innal muhibba liman yuhibbu muti'u, hakika mwenye kupenda kwa ampendaye huwa mtiifu. Sasa ikiwa una iman, falaka alhubbu shadid, wewe una mapenzi makali, na mapenzi makali ni yale ya kutii analotaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyam. Ikiwa una mapenzi makweli ya kweli, ni huku kumfahamu Mola amekwambia ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyam, enyi mlioamini mumefaradhiwa saumu. Nini maana ya saumu? Nini maana ya faradhi? Ni jambo la lazima. Lazima ipi katika saumu? Lazima katika saumu al-imsaku anil mufattirat au al-imsaku anil shahawatayn, ni kujizuia na zenye kufunguza saumu au kujizuia na shahawa mbili, alfarji walbatni, tumbo tupu na tumbo. Ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyam kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Ukafahamu kwamba mimi nina mapenzi na lazima niwe mtiifu kwa Mola wangu, na Mola wangu ameniamrisha kufunga. Mapenzi ni kwa mwenye imani. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaeka sharti. Katika lugha ukiitazama aya hii yasema, qul, sema ewe Muhammad, in kuntum, in harfu sharti hapa, in kuntum, mukiwa nyinyi, tuhibbuna Allah, munampenda Mwenyezi Mungu, fattabi'uni, nifuateni mimi mtume, yuhibbukumullah, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atawajaza mapenzi. Kula amesema alladhina amanu ashaddu hubban lillah, na hapa akaweka sharti, ikiwa ni kweli mfuateni mtume sallallahu alayhi wasallam. Hili lilikuwa la kwanza, kukiri kwa moyo. Pili ni kutemka kwa ulimi, temka shahada na kusema kuwa mimi ni mu'min. Waman ahsanu qawlan mimman daa ila Allahi wa amila salihan wa qala innani minal muslimin. Nani mwenye maneno mazuri kuliko yule ambaye analingania katika njia ya Mwenyezi Mungu?
Na akasema kuwa mimi ni katika Waislamu. An-nutqu bil-lisan, tantiqu bishahadataini, ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Wa amalun bil jawarih. Ya tatu, imani ni kufanya kwa viungo. Sasa ikiwa kutiba alaikumus siyam, ni tufunge. Wa aqimu salata wa atu zakah, tusali tutoe zaka. Warattilil qur'ana tartila, tuisome Qur'ani. Ndiyo maana amalun bil jawarih. Kwa hivyo moyo ukishakukiri, ulimi ukizungumza, vitendo ndiyo vifanye kazi. Sasa viungo, ili uje hapa aliposema Mwenyezi Mungu, waambie hao wanaojiita waumini au hao walioamini, ikiwa wao wanampenda Mwenyezi Mungu, wanifuate mimi mtume, nifuateni. Sasa mpaka umwangalie mtume alivyokuwa, kaifa kana fi Ramadhan, alikuwaje Ramadhan? Kaifa kana yaqra'u alquran, alikuwa akisoma vipi Qur'an? Alikuwa akitoa vipi? Alikuwa akisisitiza vipi kutoa, ili uyapate kweli mapenzi ya Mwenyezi Mungu, ili isadikike kweli kwamba wewe wampenda Mwenyezi Mungu. Kwa sababu hili kaambiwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, ili uonekane wamfuata Mtume. Mtume alikusisitiza ufuturishe wewe, futurisha. Na kwa nini mimi huwa naliregelea na mashekhe wengi wanaregelea ndani ya Ramadhani jambo la kufuturisha? Ndugu Waislamu, hikma wengi wasema ya saumu ni ili pia mtu aonje njaa ambayo wenzake miezi 11 walikuwa wanaonja. Lakini kama ukijua wewe waonja njaa ya miezi 11 ambayo mwenzako aliyekuwa fukara maskini miezi 11 yuko na nini? Njaa na taabu. Lakini ukae ukijua yule pia bado yuko katika nini? Ile saumu, sio kwamba yeye amesamehewa. Kwa hivyo yawezekana kwake yeye yule aliyefunga njaa mchana na njaa usiku. Wewe imekushika mchana, eh? Usiku unavyo vyako, makeki, samaki, sijui samaki wa kurabi, wa kukanga, wa kuchoma, tambi, nini nini, zote ziko hapo. Lakini ukae ukijua pengine kuna mwenzako amepiga kopo la maji kwisha. Kwa hivyo watu wahakikishe wafuturishane jamani. Mtu huwa amefunga mchana, usiku pia hana. Ndiyo hata mmoja katika wanavyoni aliwahi kuulizwa na katika jamaa kutoka katika nchi ya Somalia, Msomali mmoja ndani ya Saudia, akiuliza katika fatwa, sisi twafunga mchana wakati ambapo kuna fujo na vita, na usiku hatuna isipokuwa ni maji tu tunakunywa, kwa hivyo tufuturu na nini? Shekhe hakuwa na jawabu isipokuwa ni kuangusha kilio, ili tujue kwamba wako watu wa sampuli hii. Na la kusikitisha, yaweza mtu akapika vyote kisha akaenda akavimwaga katika pipa, na wengine jiranini wanadhiki. Huku ndiko kumfuata Mtume, kuonyesha kwamba kweli twampenda Mwenyezi Mungu. Tusinyimane futari, tujaribu kufuturishana. Amalun bil jawarih, kufanya kwa viungo, kufunga kwenyewe, kufunga, kusali, kutoa sadaka kama alivyotoa Mtume Alaihi wasallam. Sio kwamba ati lazima futari peke yake, sadaka nyinginezo tung'ang'ane tuzitoe ili tufikie katika kiwango ambacho haikuja Ramadhani tukawa tuna hasara sisi, iwe tumefika katika kiwango imekuja Ramadhani ile ambayo Mtume asema kwamba Mwenyezi Mungu fi kulli laila utaqa, katika kila usiku anawaacha watu huru. Allahumma ja'alna minhum. Mwenyezi Mungu atujalie mwenye kuachwa huru katika Ramadhani na katika kila usiku kwa kufanya aliyofanya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa kufanya aliyoamrisha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Qala ta'ala illa alladhina amanu wa amilus salihat. Wa yanqasimu al-amal, inagawaika amali ila thalathati aqsami, kwa vigawanyo vitatu. Amalun bilqalbi, amali kwa moyo, wa huwa al-afdalu, nayo ndiyo bora katika amali zote. Limadha, kwa nini? Lianna Rasulallahi sallallahu alayhi wasallam yaqul inna Allaha la yanzuru ila suwarikum wala ila ajsadikum walakin yanzuru ila qulubikum. Lakini Mwenyezi Mungu aangalia wapi kwanza? Moyo. Haangalii sura yako, umejipambaje leo kuja Ijumaa. Haangalii nguo yako kwamba wewe nguo iko vipi. Kwanza huangalia moyo, kisha ndiyo akaangalia vingine vya nje. Kwa hivyo amalun bilqalbi ndiyo afdal. Hata hiyo sadaka, hata hiyo futari unapoitoa, Mwenyezi Mungu aangalia moyo wako umeitoaje, riaan am sum'a am ikhlasan. Umeitoa kiria, kujionyesha, au watu wakusikie au watu wakutaje, ama umetoa ikhlasan lillah. Mwenyezi Mungu ajalie kila aliyetoa awe ni mukhlisan lillah subhanahu wa ta'ala. Iwe hivyo. Akishaona kwamba sasa hapa pako sawa, ndiyo atakuangalia. Mfano, umekuja Ijumaa na kanzu nyeupe, umetekeleza sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Umekuja kwa wakati, na ndiyo yanaangaliwa baadaye, lakini kwanza waangaliwa moyo. Walakin yanzuru ila qulubikum wa a'malikum, na amali zenu. Ona kule kusali kuangaliwa baadaye, kabla ya kuangaliwa, baada ya kuangaliwa moyo. Moyo kwanza unaangaliwa. Hii ni moja katika amali, kwa sababu idha dakhala al-imanu fil qalbi, iingiapo imani katika moyo kisawasawa, haraka aljasada kullah. Imani ikiingia katika moyo, na hii ni siri watu watakikana waijue na wapeleleze. Ingiapo katika moyo imani kisawasawa, unaufanya mwili wote ukawa unataharaka. Jicho likaangalia linalomridhisha Mwenyezi Mungu, likawa linatafuta wapi penye matatizo tutatue, wapi penye kheri tukafanye. Mkono huwa unataharaka, unatafuta ni wapi panapohitaji kutolewa tutoe, ni wapi panapohitajika msaada tufanye. Mguu unataharaka kwa sababu ya imani imeingia katika moyo, ni wapi ninapopasa kuenda hivi sasa? Ndipo pale moja katika dalili ya kuonyesha imani inakuja kwa nguvu ndani ya Ramadhani ni pale unaposikia adhana ukawaona watu wamemimikia msikitini. Malladhi haraka alrijla litaatia fil masjid, ni kipi kilichofanya mguu utaharak uje mpaka msikitini? Al-imanu alladhi dakhala fi qalbika, ni imani ambayo iliyoingia katika moyo wako ikatuma mkono ufanye, jicho liangalie, ulimi uzungumze, mguu uende kule Al-amalu, hiyo ni ya kwanza, bilqalbi, kufanya kwa moyo. Ulipoingia katika moyo, imani ilipoingia katika moyo, ndiyo sasa ikaja al-amalu billisan, kufanya kwa ulimi. Kila mmoja akimwona mwenzake yuko katika njia ya kombo, anampa nasaha, bwana Ramadhani bwana, mbona ufanya hivi? Bwana, twende katika hizbu bwana, tusikae mabarazani tu. Bwana, kuna darsa, tusikae huku ovyo ovyo. Bwana, tusisengenye. Ona ulimi sasa unafanya kazi kwa sababu imetangulia imani katika moyo. Kwa hivyo hii ni ya pili, amalun bilisani, amali kwa ulimi, ambapo inaanza na shahada na kusoma Qur'ani na adhkari, kumtaja Mwenyezi Mungu. Tatu, amalun biljawari, amali kwa viungo. Ukaona watu wanasaidiana kila aina, ukaona watu wako katika visimamo vya salatu tarawih, wengine wako katika visimamo vya usiku, wengine wakesha wakisoma Qur'ani. Ni kwa sababu ya imani iliyotangulia. Wal maqsud, na makusudio ni kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ataka yale aliyoyasema Mtume kwamba mwenye kuingiliwa na Ramadhani asisamehewe. Mwenyezi Mungu ataka asiwe ni mtu ambaye ameingia katika kundi kama hilo, ataka wawe wote ni utaka, wameachwa huru na moto. Na ukiifunga kweli Ramadhani vile alivyoifunga Mtume na vile alivyoielekeza Mtume na vile alivyosisitiza Mtume, baada ya Mwenyezi Mungu kusema la'allakum tattaqun, utajipata baada ya Ramadhani wateremka sawa sawa. Ukijiona, nakwambia na najiambia nafsi yangu, ukijiona Idi tu au kuonekana kwa mwezi tu umechenji wewe, umetoka katika laini, jua Ramadhani yako ilikuwa na kasoro. Tuambiane ukweli, jua Ramadhani yako ilikuwa na kasoro. Kitu chochote kikifanyiwa marekebisho, kikija kikianza shughuli upya, utakikuta kina mabadiliko. Wewe gari yako ukichukua ukipeleka service, ikiwa pengine breki zilikuwa hazishiki vizuri, matairi ndiyo hiyo, nati za tokota zote, ukenda ikifanyiwa service vizuri, siku ukiingia barabarani unaionaje? Yafanya vizuri, yatembea vizuri, breki zashika vizuri. Na wewe ni hivyo hivyo, uko katika service sasa. Usione ni service ya tumbo peke yake, ni service ya moyo, ni service ya ulimi, ni service ya mwili mzima. Basi ukijipata siku ya Idi mwezi umeonekana, basi ndio agizia gomba wewe, jijue hukufanya service, jijue tu hiyo. Ujue hiyo ni moja, na mengine mengi yanayokuwa ni ushuhuda kwetu sisi ya kuwa hatukufanya service sawa sawa ndani ya Ramadhani. Lakini ikiwa ulifanya service sawa sawa ndani ya Ramadhani, ukaifunga Ramadhani ipasavyo, utajipata ilipotoka, basi una kasi ya kheri. Tumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie ni wenye kuifunga Ramadhani ambayo ya wale innal ladhina amanu wa amilus salihat. Mwenyezi Mungu atutakabalie saumu yetu na atupe nia ya kuendelea na mazuri. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wa dhikril hakim. Aqulu qawli hadha astaghfirullah li wa lakum wa lisairil mu'minina wal mu'minat fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim.